Karibu kwa mara nyingine tena kwenye channel yetu ya GuJere Media, channel nambari 1. Tumesikia kwamba leo jioni siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Leo ni Jumatano, tumesikia kwamba kuna mauaji mtaa wa Majengo Marsabit. Kuna wale ambao waliweza kusikia hiyo rumors ati kuna mauaji ambayo yameweza kufanyika hapa mtaa wa Majengo. Mwanaume mmoja ameuawa jioni hii kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana katika mtaa wa Majengo, eneo bunge la Saku, kaunti hii ya Marsabit. Mkasa huo ulitokea majira ya saa 12 jioni na umethibitishwa na kaimu OCPD wa Marsabit ya Kati David Mudure. David Mudure ni Assistant OCPD wa Marsabit Central, anaitwa David Mudure. Mudure amesema watu wasiojulikana waliokuwa wamejihami kwa bunduki walimfiatulia risasi na kusababisha kifo cha mwanaume huyo wa umri wa makamo. Kwa hivyo hatujui kama waliweza kutumia pikipiki ama walikuwa wanatembea tu zao. Ni 6 ya jioni. Watu ambao waliweza kujihami kwa bunduki walimfuatilia ama walifiatulia risasi na kusababisha kifo cha mwanaume huyo wa umri wa makamo. Lakini kamili kilichopelekea kuuawa kwa mwanaume huyo hakijabainika hadi sasa hivi. Hatujui ni nini, hatujui ni kwa sababu ya ukabila ama ni wizi ama ni ugaidi, hatujui bado. Na hata hivyo David Mudure amesema uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na mauaji hayo na hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha hifadhi ya maiti hospitali ya rufaa ya Marsabit. Mkasa huo unajiri wakati visa vya uvamizi na mauaji ya kiholela vimekithiri hasa katika eneo bunge la Saku kwa siku kadhaa. Lakini tunashukuru kwamba kwa sasa hivi kumeshuhudiwa mvua na watu wametulia, watu wameendelea kufanya biashara zao kama kawaida, watu wanaendelea na shughuli yao kama kawaida, lakini bado kuna hofu, bado watu wanahofia maisha yao kwa sababu hawajui ni nani ambaye ni nani analengwa ama ni nani next, watu hawajui. Lakini kile ambacho tunawahimiza, tuendelee kudumisha amani, tuendelee kudumisha amani katika mji wa Marsabit ili mji wetu uweze kuendelea kama kaunti zingine. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa kutoka GuJere Media. Usiweze kusikia rumors. Unajua saa hii watu wanaeneza rumors kwenye mitandao ya kijamii, waweze kukomesha, na hivyo ndivyo amani utaweza kupatikana na watu wataendelea na shughuli zao. This is GuJere Media, your number one infotainment channel. Thank you.